Don't have courage to speak for yourself. People are coming against you. People are pressing you. You are just keeping quiet. You are saying God will speak for you. No, there's a time comes when you are supposed to speak.
Amen.
Kuna wakati unafika unastahili kurudisha maneno, ndio tuelewe part yako, tuelewe story yako.
Aha.
Amen.
Amen.
Ni wakati kwa kichwa chako unasikia watu wawili wanaongea. Ninakupatia signs za kujua ya kwamba uko na vita vya maneno. Kuna watu waliongea maneno juu yako na inakufunga. Wakati unasikia ndani yako kuna watu wawili wanaongea, wanabishana.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Wanabishana ndani yako. Hao ndio unaonanga hapo kwa njia watu wanaongea, wanarusha mikono hivi. Wanarusha mikono hivi huku kwa njia. Huyo mtu ana vita ya maneno iko kinyume na maisha yake.
Aha.
Kuna maneno inamsumbua. Amen.
Amen.
Hata ni rahisi sana kuhubiria watu hapa kanisani, ukifikiria wako hapa, kumbe kwa kichwa ya mtu kuna watu wawili wanaongeleshana hapo. Ako tu hapa anasema ngoja nifike nyumbani, utanijua. Ameanza kuongelesha mzee akiwa hapa. Amen.
Amen.
Ngoja nifike nyumbani na mngojea tu hivi tukutane. Hapa anasema amen, lakini kwa kichwa chake kuna watu wawili wanapigana kwa kichwa.
Aha.
Amen. Kuna watu wawili wanapitana kwa mawazo.
Amen.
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 Na ni rahisi sana hata mtu akiota kwa ndoto unasikia wanapigana. Maybe umelala na mke wako, unasikia mke wako anapigana na watu wawili hapo kwa ndoto zake. Anasema nitakuonyesha, nitakutuanga. Hata na yeye anasema kwa ndoto za mtu. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu nifungue na vita ya maneno.
Bwana Yesu na vita ya maneno.
Amen.
Amen.
So wakati unaanza kusikia you experiencing the same, like there are people arguing in your minds. Kuna watu wanaongea na wanaweza fika mahali wanakucontrol. Hata unaweza kuta kuna watu wanaongeanga na sauti kubwa, ako katikati ya watu na utasikia akiongea na mtu mwingine. Ako in the midst of other people, lakini amekuwa overwhelmed na vita vya maneno kiasi ya kwamba unaweza sikia anaongea kitu ambacho hajui nini alikuwa anaongea, lakini watu wanapigana kwa mawazo yake.
Aha. Aha.
Huyo mtu ni dalili ya kumaanisha ya kwamba kuna watu waliongea maneno na inamdhuru.
Aha.
Kuna watu walimulaani na hiyo maneno inamfunga.
Aha.
Na vile mnaniangalia ni kama mnaongeanga hivyo nyinyi. Tingiza jirani yako mwambie lazima utakombolewa leo.
Lazima utakombolewa leo.
Amen. Do you know kuna watu unaweza kuwakaribia hata kwa nyumba wakiwa peke yao, unaanza kusikia wanaongea loud.
Amen.
Wanaongeleshana na mtu asiomuona na anaongea kabisa na sauti kubwa.
Aha.
Ama mjaiona watu wa aina hiyo?
Wako.
Ama ni nyinyi nawaongelelea? Amen.
Amen.
Anaongea mpaka ako peke yake, lakini anaongea, anajijibu, anaongea, anajijibu, anaongea, anajijibu. Huyo mtu ako na kitu ambacho, ama ako na vita ya maneno.
Aha.
Kuna uchawi wa maneno unamsumbua.
Aha.
Amen. Unakombolewa kwa jina la Yesu. Weka mikono yako kwa kichwa chako, sema vita ya maneno ifike mwisho siku ya leo kwa jina la Yesu.
Vita ya maneno ifike mwisho siku ya kwa jina la Yesu.
Vita ya maneno ifike mwisho siku ya leo.
Vita ya maneno ifike mwisho siku ya leo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.